Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mchezo walikuja kucheza wenzetu sio mchezo wa kiungwana. Kwa sababu huu ni mpira tu. Sasa watu mambo wanacheza faulo, wanacheza vipepsi, wanakanyaga watu, haileti maana. Na pia kipindi cha kwanza mpira umechezwa muda mfupi sana. Ukiangalia zile incidents ambazo watu wameumia na kutibiwa ni kama zaidi ya dakika 10 hivi. Lakini sasa muda ukuongezwa, kwa hiyo haileti maana nzuri. Hata kipindi cha pili mpira umesimama sana, lakini zimeongezwa dakika 5 tu. Kwa hiyo nasema jamani, huyu kuikamia Simba tu. Sijui watu wanaagiza mahela, sijui wakuu wa mikoa, sijui wa wilaya, sijui watu gani. Tuache mcheze mpira tu. Ndio maana mipira inakuwa inavurugika hivi. Watu wanatumia nguvu nyingi sana, wameahidiwa pesa lakini uwezo hamna, basi watumia nguvu tu. Kwa mimi nashauri marefa wasiruhusu vitu kama hivi. Kennedy ameumia sana kwa kipepsi kule. Na hao mabeki wao wote walikuwa wanaruka na mikono. Na hii ni
Job, tunaona sasa hivi ligi imechangamka, of course imeanza vizuri, magoli yamepatikana sawa. Kumekuwa na ahadi hizi pia kutoka kwa baadhi ya viongozi. Tuliona kwenye biashara kule mkuu wa mkoa Ally Hapi alifanya ya kwake, lakini ahadi pia kutoka kwa Dodoma Jiji, kutoka kwa mbunge Anthony Mavunde leo ameshindwa kufanya kazi. Inawezekana pia tutaziona ahadi za namna hii ili tuendelee kuona game nzuri, kwa sababu mtu ukishawekewa bana mzigo huu hapa milioni 15 ukishinda, milioni 10 ukitoa sare, tunaweza tukaona mchezo mzuri zaidi, vijana kujituma. Labda
Unajua mimi nakasirishwa na siasa kuingia kwenye mpira. Hizi ni siasa zinaingia kwenye mpira. Na sijui zina play part kwa namna gani, lakini sipendi, yani sipendezewi na mambo ya kisiasa kujihusisha na mpira hususan.
hatuwezi kuziita kama ni motisha labda, ama kwa sababu wamefanya wanasiasa, akitokea mtu mwingine akafanya.
No, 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 haziwezi kuwa. No. Yani kimsingi hizi ni siasa ndani ya mpira. Umenielewa? Unajua kuna kitu kimoja I can tell you. Hizi milioni 10, 15, 10, 15 na zingine zilikuwa na possibility ya kuwapa hivi vilabu vikasaidia kwenye maandalizi yao. Na si kwamba ukicheza na fulani ukapata matokeo ndakupa hichi kitu. Kwa nini fulani? Si umenielewa? Yaani kwa nini iwe mpaka hiyo timu icheze na Simba na Yanga?
Inawezekana kwa sababu ni timu kubwa, kwa hiyo vijana kazeni, hela hii hapa.
Dodoma Jiji hawa kwa nini hawakupewa ahadi mechi ya kwanza wamecheza na Ruvu Shooting? Au Dodoma Jiji hawa kwa nini hii pesa hawakupewa iwasaidie maandalizi yao kwenye michezo inayofuata ikiwemo na huu pia? Lakini kuweka ahadi kwa okay, kwa kakosa matokeo hapati ile pesa. Si ndio maana yake?
Sasa hawezi kupata, si iko nje ya makubaliano sasa, au unasemaje Pomkai?
Ndio hii ndio maana nasema
Sasa cha msingi Jojobu unachozungumza ni sahihi. Sasa kwa ambao umewaita wanasiasa kwamba upendi hizi mambo kwenye michezo, wawe na mwendelezo. Yaani isiishie kwenye
point yangu, unajua
Basi
game
Kusiwe na double
nikwambie kitu?
tu.
standard eh?
George, labda nisaidie kimoja, si mwendelezo.
Ehe. Hakuna mwendelezo ndio.
Watafute namna bora ya kufanya hicho wanachokifanya bila kupiga kelele. Mfano KMC, mimi nimeishi pale, kulikuwa kuna bonus ya kila mechi KMC ile mwanzoni kabisa hadi sasa hivi nadhani utaratibu kila mechi kuna milioni 5 iko mezani kutoka kwenye uongozi. Jamani, kuna milioni 5 iko mezani. Kwa hiyo ndo hicho ndo hicho nachokiona.
Sasa si hatuzungumzii uongozi. Mavunde sio kiongozi wa Dodoma Jiji, ni mlenzi.
Yule ni mlezi. Ni mlezi kama
Hawa KMC walikuwa wanatoa ni walezi.
Viongozi, si kwa viongozi
viongozi na hizo sikia sasa, hizo hela zinapatikana wapi?
Sasa ndio.
Ndio kwa watu kama hao walezi, si watu zichukue ziweke sehemu moja, wawekee watu utaratibu kimya kimya, jamani, game yetu hii mkishindwa game ijayo hela yenu si ni sawa, lakini usiweke
zinakusanywa zinawekwa pamoja kimya kimya, lakini kwao ni sawa, lakini isitangazwe.
Yani sio kutangaza.
pressure hiyo ambayo inatakiwa. Mfano leo biashara sikacheza, aliwekewa milioni 10, kwa nini hajawekewa?
Leo hajawekewa mzigo na
Point yangu ni
Kuwe na mwendelezo wa
amepigwa pia na Ruvu,
hivi.
mkwanja. Kama umeweka kwenye mechi ya Simba, mechi na Ruvu Shooting weka, mechi inayofuata Dodoma Jiji FC anacheza
Unajua
ili vijana wawe na ari muda wote.
na KMC weka tena.
tuseme kitu kimoja. Tuseme kitu kimoja na tueleweke. Na napenda nieleweke kwamba kufanya mwendelezo wa hichi ambacho mnakizungumza sio kazi ndogo. Katika ligi kuna mechi 30 timu itacheza. Sawa? Yule mtu kuweka milioni 10 10 kwenye mechi 30 hiyo ni milioni 300. Kwa hesabu za haraka haraka ni uongo. Yaani tutakuwa tunadanganyana. Umeelewa? Na kusema asitangaze ni mwanasiasa, impossible.
Asitangaze hau yani. Anapataje hiyo sifa ya kwamba alifanya kitu fulani? Umenielewa eh? Hauwezi kumtofautisha mwanasiasa na sifa. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Haviwezekani. Mwanasiasa anahitaji sifa ili siasa yake iende. Ndio propaganda za siasa. Na ndio maana nakwambia ukileta siasa kwenye mpira, mimi huwaga sipendi siasa kwenye mpira. Kwa hiyo point ni kwamba hizi milioni 10 15 ni sawa wakitoa kama wao, lakini zisije kwa ajili ya ukimfunga fulani, ukipata matokeo na fulani. Sema hivi, mimi mkuu wa mkoa, mimi mbunge, mimi nani nani wa eneo lako, nachangia timu yangu milioni 15 kwenye maandalizi yake ya msimu. Si umenielewa?
Sasa msimu umeshaisha Jojobu.
Au hujaisha sasa hapa si ndio umeanza?
Ndio umeanza.
Mimi natoa bwana Biashara United.
Umesema maandalizi ya msimu.
Yani maandalizi, si ndio msimu unaendelea huo.
Watu tayari walikuwa na pre-season.
Bwana iwasaidie kwenye iwasaidie.
Yaani sio pre-season. Maandalizi ya msimu maana ni msimu mzima mtaendelea kujiandaa.
Yani iwasaidie kwenye mambo yenu ya msimu bila kusema mkimfunga fulani au mkipata matokeo na fulani. Hiyo kupata matokeo. Kwa maana yake asipopata matokeo, yani wewe unamjali katika nyakati ya fulani. Alafu watu ukisema ukipata matokeo na fulani, watu watarelate. For instance, mfano wa mwepesi tu. Mavunde anawezekana ni mlezi wa Dodoma Jiji, si ndio? Lakini hakuna asiyefahamu kama Mavunde ni Yanga, si ni sawa?
Na kwenye kamati yupo.
Na yuko mpaka kwenye cabinet yupo na anaonekana yuko wazi kama yeye ni Yanga. Unadhani hili swala litashindwa watu kumlink Mavunde na Yanga wake kwamba ametoa ahadi Simba ikose matokeo?
Kwa hiyo kuona
Unadhani Mavunde anaweza akatoka upfront kwenye mechi ya Dodoma Jiji na Yanga akaweka?
Si ndio ladha ya kabumbu hiyo, ndio ladha ya kabumbu hiyo.
ndio watu wanachokisubiri sasa hivi.
Hapana, walipaswa kuiweka bila kusema ukipata matokeo na fulani. Yaani milioni 15 nachangia hii Dodoma Jiji, timu yangu ya hapa mjini, iendelee kuweka sawa katika masuala yao ya hivyo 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 hivyo.
Kwani Jobu hii ina tofauti na zile 500 300 zinazotokaga mechi ya Simba na Yanga?
Eda.
Pagumu hapo. Kubaya huko. Atupele kubaya huko. Twende wananchi.